Naomba angalau mtu mmoja au wawili ambaye sadaka imewahi kumvusha mahali. Una jambo unaweza ukasema kwa dakika chache, afutoe sadaka nikuletee kingine cha kuhitimisha. Kwa faida ya wengine, naomba ushuhuda mmoja tu. Utoe ushuhuda sadaka hii uliyosikia. Umeipata kibali na nini kilitokea kwenye maisha yako? Mtu mmoja au wawili wanatosha kwa leo. Biblia inasema wakatoa ushuhuda kwa ajili ya lile neno.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa mimi nitaelezea tu kimoja. Sadaka imewahi kunivusha mahali pagumu ambapo nilikuwa kwa kweli sioni mlango. Nakumbuka ilikuwa ni mwaka 2021. Nilikuwa katika mpango wa kufunga harusi. Sasa katika ule mpango palikuwa pagumu. Hela, yani kuanzia hapo sikuona hela wakati imetangaza ile, yani wakati imetangaza uchumba. Kuanzia hapo sikuona hela kabisa. Nikawa napita pagumu na nasema ni nini, yani sielewi kwa sababu huoni hata wateja huoni kwenye kazi. Basi ikawa ngumu hivyo hivyo, lakini baadaye Mungu akasaidia ile jambo likapita. Wakati limepita, nimeenda kwenye, tumemaliza harusi, nimeenda kwenye honeymoon, kawa nimepanga, nikamwambia mke wangu, hii hapa hii sadaka kiasi hichi fulani tutakitoa sadaka. Kwa hiyo tusitumie kabisa. Tumeenda kule honeymoon, bahati nzuri kuna watu walinilipia mpaka honeymoon, nikaenda kukaa kule Njiro siku kama tatu. Nikarudi nyumbani. Kurudi nyumbani mambo hapo ndio tunaanza maisha, hamna kitu. Kajikuta ile sadaka tumeitumia. Sasa na nimepanga kwenda kutoa shukrani kanisani, sina hela, sina nini, alafu kwa nimepanga ni kiasi fulani kikubwa, labda naweza tu nikakitaja na sio mbaya kusema. Nilikuwa nimeandaa 100,000, nikamwambia hii niliguswa, nikasema hii sadaka ya shukrani 100,000 nitaitoa. Sasa baadaye tumeitumia. Tumekaa Jumapili, ilikuwa kama ni siku ya Ijumaa, Jumapili natakiwa tukatoe shukrani, sadaka sioni. Nikasema nitaitafuta, nimetafuta kwani inapatikana. Najua adui ananipiga pale kwenye, anajua naenda kutoa. Basi nikajisikia tu acha nikope kwa sababu nilikuwa nishapanga nakopa. Nikamtafuta mtu mmoja nikamwambia naomba nisaidie 100,000, Jumapili nataka nikatoe shukrani, lakini nitakurudishia. Nikachukua tu nikampatia, yule mtu akanipatia. Amenipatia, nimeenda Jumapili nikatoa kanisani pap ile sadaka. Yule mtu baadaye akanipigia simu akaniambia ile hela sikudai, endelea nayo maisha. Kwa hiyo nikajua kweli sadaka.
Nguvu ya sadaka. Piga makofi kwa Yesu Kristo. Haleluya. Naomba Mungu, kila mtu aliye kwenye jambo fulani, Mungu akuongoze sadaka ya kutoa. Uvuke. Umetaabika muda mrefu sasa, kuna ufunguo wa sadaka. Sema amen. Na utatumia hili neno likiwa la moto moto kabla halijapoa. Sema amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kidogo naogopa maiki jamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nina ushuhuda mkubwa kupitia sadaka. Kuna wakati nilikuwa napitia wakati mgumu sana. Ilikuwa ni kipindi kigumu sana kwangu. Wakati huo sina kazi, nina mtoto, ninapangisha, yani mbele naona giza. Nikawa kuna sehemu nachukua bili ya mtoto ya maziwa. Ikifika mwisho wa mwezi maziwa yalikuwa ni shilingi 12,000 kwa mwezi. Lakini ikifika mwisho wa mwezi sina ile 12,000. Ikatokea siku moja nikakutana na baba yangu mdogo, nikamweleza shida yangu. Alinipa shilingi 15,000 na kodi ni shilingi 15,000. Nadaiwa kodi, nadaiwa maziwa ya mtoto. Na huku nilikuwa namuomba Mungu anipe kiwanja. Kumbuka kiwanja Arusha ni pesa nyingi. Sijawahi kushika laki ya kwangu nikasema hii ni laki yangu. Lakini nikawa namuomba Mungu, kuna sehemu nilikuwa naenda kwenye maombi namuomba Mungu anipe kiwanja. Nikienda kwenye maombi nafikiria naendaje kuomba kiwanja, yani naenda kwa imani ya mashaka. Naamini Mungu ananipa, lakini pia nina mashaka. Siku moja nikiwa kwenye maombi, kuna dada alitoa ushuhuda Mungu alivyowapa kiwanja. Na mimi nikawa nachukua hatua, kuna kiwanja kiko jirani na ninakopangisha, naenda nafanya kitendo cha imani kwenye kile kiwanja. Naokota kuni za kumpikia mtoto uji, maana hata hela ya gesi sina. Nikiwa naokota kuni kwenye kile kiwanja, Na natamka maneno kujimilikisha ile ardhi. Siku moja jua linawaka, ni mchana, sina chakula, mtoto wangu wenyewe ni uji nampa, hauna kitu chochote. Nilikuwa na shilingi 10,000 ndani ambayo kwenye ile 15,000 na baba yangu mdogo. Nilichukua 10,000, nilisikia tu sauti inaniambia katoe sadaka ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya kukupa kiwanja. Niliingia ndani nikachukua ile 10,000. Nikaenda pale nilipokuwa naomba kiwanja, na mueleza ule mtumishi kuhusu Mungu anipe kiwanja. Nikafika ni mchana, amechoka, amelala. Nikagonga mlango akanifungulia na 10,000, lakini nimemwacha mtoto kwa mwenye nyumba. Nimefika njiani, kabla sijafika kwa ule mtu, nikatafakari, naenda kutoa shilingi 10,000, ndani sina kitu cha kula, naenda kula nini nitakaporudi? Nikataka kurudi, lakini roho nyingine ikawa inaniambia niende. Nilifika kwa mtumishi, niligonga, alinikaribisha. Alipofungua akafikiri nahitaji maombi. Akaniambia karibu mwanangu. Nikamwambia mtumishi, nimekuja hapa kumshukuru Mungu kwa sababu Mungu amenipa kiwanja. Alifurahi sana yule mtumishi. Akanishika mkono na ile hela. Nikamwambia nimeleta sadaka yangu. Mimi sisemi ifanye nini, ila ifanye kazi ya Mungu. Mimi Mungu amenipa kiwanja. Akanishika mkono pamoja na ile hela, akawa ananiombea. Wakati anaomba, yeye anaomba maombi ya furaha, Mungu kunipa kiwanja. Na mimi nalia kwa sababu sina kitu ninachoenda kula nyumbani. Kwa hiyo yeye anafikiri nalia na mimi maombi ya furaha, lakini nalia huzuni kwa sababu sina chochote nyumbani. Niliacha 10,000 yangu pale, nikaondoka, jua linaniwakia, nikafika nyumbani, nikaendelea na maisha yangu wa kuomba. Leo naenda kuomba, jamani nisaidie maziwa mtoto, nisaidie unga. Lakini huku namkumbusha Mungu ile sadaka. Mungu kumbuka sadaka yangu. Mungu kumbuka sadaka yangu. Siku ya siku, yani sintawaambia ni jinsi gani, nilishangaa tu imetokea, nilipata kiwanja cha milioni 15.5. Yaani sijui ni kwa namna gani, maana nikieleza hapa mpaka kesho sitamaliza huo ushuhuda, ila Mungu alinipa kiwanja cha shilingi milioni 15.5. Yaani sijui, yani nashindwa, yani nikianza kutafakari nashindwa kupata jibu. Lakini baada ya kunipa kiwanja, nilikuwa mjamzito, Mungu alinipa mtoto vizuri. Baada ya miezi 4 5 mtoto akapata shida. Kwenye ile miezi 4 ambayo mtoto alikuwa hajapata shida, iliwahi nikiwa kanisani siku moja, mtumishi alikuja mgeni akasema, nataka tufanye jambo la baraka. Nani atakuwa kwanza kupokea hii baraka? Mimi nikanyoosha mkono bila kujua ni kitu cha namna gani. Tulinyoosha kama watu watatu. Tukaambiwa wale watatu walionyoosha wa kwanza, kila mtu atatoa shilingi 100,000 moja, tunataka tumnunulie mchungaji nani tairi. Tairi za mchungaji zimeisha. Wakanyanyuka wengine wale wa mwisho mwisho kwa 50,000. Nikasema nimeinuka, Mungu, hii laki nitaitoa wapi sasa? Mbona hii kierere imeniponza? Nikapambana, nikawa nafua nguo kwa watu hivyo hivyo, napiga vibarua, nalima, nikapata ile laki nikaitoa. Wakati mtoto wangu amekuja kuumwa, nilipitia changamoto ambayo ni historia pia kubwa, ni ushuhuda kwa Mungu. Mtoto aliumwa, nilikaa pale KCMC miezi 6. Kupitia ile sadaka yangu ya tairi, nilikuwa namwambia Mungu, kama ile tairi inavyozunguka kwenda kuhubiri Injili, najua inapeleka Injili, naomba ufanye wepesi kumponya mtoto wangu. Naomba pia Mungu ufanye wepesi nipate kulipa hapa hospitali. Mungu alifanya njia. Yaani kwa kifupi tu ndio hicho, najua sadaka mimi inanena mbele za Mungu. Japo kuna wakati nakosea, lakini namwamini Mungu kupitia sadaka.
Upige makofi mengi kwa Yesu. Haleluya. Yesu asifiwe. Akasema kama ile tairi inavyozunguka. So nikumbuke na gari yangu imeisha matairi pia.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nina watoto wawili. Mtoto wa kwanza ana miaka 10, wa pili ana miaka 6. Mtoto wangu wa kwanza nilimpata bila shida yoyote ile. Lakini kwenye kuja kutafuta mimba ya pili nilikuwa napata changamoto sana. Kila nikipata ujauzito unaharibika. Kila nikipata ujauzito unaharibika. Mimba 3 zikaharibika. Hii ya mtoto wangu wa pili, yani nikasikia tu sauti inanifundisha, inaniambia muahidi Mungu sadaka. Wakati huo sina kazi, wala sijui nitapata wapi hiyo sadaka. Nikamwahidi Mungu hela kubwa, nikamwambia Mungu nitakutolea 200,000. Ile hela nikamwambia Mungu nitaanza kukutunzia hii hela kuanzia sasa mpaka nitakapojifungua nitakutolea hiyo sadaka. Ile sadaka nikaanza kutunza, nikipata kidogo natunza.
Pata kidogo natunza. Mimba zilikuwa hazifiki miezi mitatu. Ikifika mwezi wa kwanza inaharibika, miezi miwili inaharibika, miezi miwili na inaharibika, mimba tatu. Lakini nilivyoomba yale maombi nikaanza kutunza sadaka kama kitendo cha kiimani. Ile mimba ilipofika miezi mitatu nikaenda kufanya ultrasound, nikasikia heartbeat ya mtoto. Ilikuwa ni maajabu sana. Mimba ikawa inaenda inatishia kutoka, lakini natunza sadaka. Mungu akanisaidia nikajifungua mtoto kilo 4.5. Mtoto mwenye afya njema. Wana kanisa, Mungu ni zaidi ya tunavyomfikiria. Mungu ni mkubwa kuliko vyote. Sadaka ina nguvu kuliko tunavyotegemea. Ni mambo mengi ambayo Mungu amenifanyia kupitia sadaka. Ipo siku Mungu atanisimamisha hapa kuwashuhudia, lakini mpaka hapa nilipofika ni kwa sababu ya sadaka. Na ushuhuda mkubwa sana ambao nimewaandaa kwa ajili yenu. Muda ukifika nitawashuhudia ili mjue ni kiasi gani Mungu alivyo mwaminifu.
Ongeza makofi kwa Yesu Kristo. Mungu akikufundisha kufanikiwa, simpigie makofi makubwa. Haleluya. Yesu asifiwe. Wangapi wamebarikiwa?